Mwili wa aliyekuwa katibu wa chama cha soka Dar es Salaam DRFA Msanifu Kondo umezikwa leo mchana katika makaburi ya Kibada wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mamia ya watu wakiwemo wanamichezo na viongozi mbalimbali wa vyama vya soka wameungana na familia ya marehemu katika mazishi hayo.
Allahu Akbar.
اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب.
Swala ya kumwombea marehemu Msanifu ilifanyika nyumbani kwake Mwembe Yanga Temeke kabla ya kuswaliwa tena katika msikiti wa Kibada, mahala ambapo maziko yamefanyika. Msanifu alikuwa maarufu na kipenzi cha watu mchanganyiko, na hili limethibitishwa na baadhi ya waombolezaji katika msiba huu.
Tumepungukiwa na mtu ambaye alikuwa anajua mpira vizuri, anafahamu kanuni za mpira, anafahamu utaratibu wa mpira na nidhamu ya mpira. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya klabu ya Simba, nimekuja hapa kuwakilisha wapenzi wote wa soka, wanachama na bodi ya ligi na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa ajili ya kuwafariji wafiwa na wanafamilia ya mpira miguu.
Marehemu alikuwa ni mtu mwema na mtu mzuri sana, hasa kwa sisi familia ya Azam FC, lakini familia ya mpira kiujumla, hasa kwa sisi watu wa Dar es Salaam. Tumepoteza mtu muhimu ambaye alikuwa karibu na sisi kama wanafamilia wa mpira wa miguu. Popote tulipokuwa tukikutana naye, hatujawahi kukwazana naye hata mara moja. Kwa hiyo ni pigo kwetu sisi watu wa mpira, lakini hatuna jambo lolote la kuzungumza zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ametimiza jambo lake na sisi tunatakiwa tushukuru na yale mema yake tuyachukue na tuendeleze.
Ni mcheshi, ni mtu ambaye humuoni kukasirika wala hujui kama amekasirika, huwezi kufahamu. Isipokuwa kitu ambacho nimekisoma kikubwa kutoka kwake ni mtu ambaye alitusaidia sana katika kamati yetu ya katiba na sheria na hadhi za wachezaji. Ameweza kusaidia katika mwongozo mkubwa sana na tukaweza kupata mafanikio mengi. Amekuwa akipenda haki na hakuwa akiwa na kupenda mambo ya vurugu vurugu.
Mchango wake katika michezo hauwezi kupuuzwa. Huyu ni mmoja wa viongozi ambao wanapaswa kuwa viongozi wa kuigwa na wale wote waliopo madarakani au wanaotarajia kuja madarakani. Ni vigumu sana kujua wakati wake Msanifu alikuwa mpenzi gani. Ingawa leo shehe amefafanua pale kwamba huyu bwana alikuwa mpenzi wa Yanga, lakini sio wengi waliokuwa wanajua hivyo. Watu wa Simba siku zote walikuwa wanadhani Msanifu ni mtu wa Simba. Hiyo ndio siri au labda tabia nzuri aliyokuwa nayo marehemu. Marehemu alikuwa hana kiburi, alikuwa anaheshimu watu wakubwa wadogo bila kujali nafasi zao. Marehemu alikuwa na busara katika kusikiliza watu, katika kutoa matatizo ya watu. Kwa hiyo tasnia ya mpira kusema kweli imepoteza mtu muhimu muhimu kweli kweli.
Msanifu Kondo amefariki akiwa na miaka 53 na alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa DRFA mwaka 2020, na chini ya uongozi wake chama hicho kimekuwa na maboresho na mafanikio makubwa. Hii ni safari ya mwisho ya marehemu Msanifu Kondo. Atakumbukwa kwa mengi, lakini kubwa zaidi ni upendo wa kuwaunganisha wanamichezo popote pale walipo. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.